Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na B Level Bar.
Baba Levo.
B Level mtaalam fundi manyumba. Ameweza kuongelea ile cheni yake aliyopewa na Diamond juzi eh?
Alikuwa ni jana sijui alipewa, nahisi alipewa juzi lakini jana akaposti.
Jana ndo kaposti. Akasema ile cheni ni ya mamilioni ya pesa.
Pesa nyingi sana.
Diamond kanunua akampatia.
Yeye anadai anasema ni dola 6,000.
Heshima tosha.
Hiyo cheni moja hiyo dola 6,000 ndio aliyonunua.
Dola 6,000. Sasa dola 6,000 hapa ukikonvati kwa dola 6,000 mara 2,300 milioni 13 na laki nane approximate, tukia approximate hapo milioni 14.
Kama milioni 10 na kitu. Kwa maana yake pesa nyingi. Bila change naambia baki na hiyo ile change ile.
Keep change 200,000.
Kwa maana yake ni pesa nyingi sana. Kwa maana yake kuvaa cheni ya hivyo alafu ni hela nyingi shingoni.
Sasa Baba Levo bwana amefanya press na ile chain alikuwa nayo na akazungumza haya maneno.
Nimeelezea bei ya hii cheni. Kuna ni kweli kuna wasanii wanavaa cheni akipita airport ananasa. Au sio bana? Unadhani unaelewa vizuri. Sasa nitakupa ruhusa wewe kama unaweza uje usome logo ya hii cheni hapa. Njoo usome. Njoo usome, ili ni duka ambalo Davido ndipo aliponunua. Hii hapa, soma logo hapa kwenye hiyo.
Ndio.
Soma. Angalia sehemu ambapo pameandikwa, angalia. Hiyo ni sehemu ambapo Davido alienda kununua cheni. Mimi wanaitwaje?
ICJ. IC
Ice nini? Ice nini?
IC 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 IC
Ice nini? Ice nini?
ICHG.
Unajua wale wanaitwa ice nini? ICHTZ. Wale ambapo Davido alienda kununua.
Mbona cheka?
Huyu jamaa bwana ameshindwa kusoma
Kichwa cha habari azalilika.
Ice Joyce.
Ameshindwa IC juu IC jewelry IC, yani ameshindwa kutamka ile neno lile, lakini sio makosa yake.
Yeah.
Sio makosa yake, ni mambo ya kipindi unasoma zake Kiingereza, yeye alikuwa busy na vitu vingine, alikuwa anatafuta maembe huko vichakani.
Mambo ya Vingereza alikuja na mambo. Anakula makamasi.
Kwa hiyo sio makosa yake, sio makosa, sio kumlaumu. Lakini anachojivunia Baba Levo ni kwamba anavaa cheni ambayo Davido pia alienda kununua pale. Kwa hiyo yaani hicho ndio kitu fahari yake kwamba mimi navaa, kwamba kuna mtu anavaa cheni akipita airport ananaswa.
Kwamba je, wale wanauza feki?
Kwa
Ilikuwa ni chuma baki.
chuma mashine inaunguruma, sema nini huyu umevaa nini? Rudi kwanza. Alafu unaangalia okay, utaka nini?
Utakulipua watu wewe.
Mbona ni madhara hii? Lakini anakuambia hiyo imetengenezwa kwa almasi na dhahabu, si vitu kama vile. Kwa hiyo Baba Levo anajivunia kuwa miongoni mwa watu wanaovaa cheni za bei. Lakini sasa watu wakwambia Baba Levo, hiyo cheni hujanunua wewe, umenunuliwa. Kwa hiyo ungenunua wewe alafu kaja kututambia hivyo ingekuwa sawa, lakini kitu umenunuliwa alafu unakuja kutamba, haina maana.
Huyu hapa anasema Baba Levo akaja akaandika, mimi na Davido tunavaa cheni za Ice Joyce
Kwamba yeye na Davido lakini wakina Mondi anawatoa walio aliyompatia.
waliompa
Lazima ni mimi na Davido tu ndio tunavaa cheni za kiwango cha juu.
na si mpumbavu yoyote.
Okay? Na sio wengine wote. Hivi Rayvanny, Harmonize alinunuaga wapi? Sijui zile za kwake zile. Sio duka lile lakini lile la alionunua Mondi.
Huyu hapa anasema kwamba ila tuseme tu ukweli, hiyo cheni Baba Levo haijakupendeza. Sasa kwamba umevaa mamilioni shingoni alafu hujajenga, hiyo ni akili au nini?
Milioni 10.
Hii watu walisema Baba Levo atainywa.
Ataenda kuchezea kamari. Muda sio mrefu anarudi ana cheni. Hiyo ni unajua hizo ni hela by the way. Unajua mimi sasa nikakaa na ule ni yani najua kwamba hapa mimi na milioni 5 shingoni.
Hata wewe unainywa. Alafu gari yangu haina mafuta.
Alafu siwezi mimi kiukweli siwezi. Hapo tutasameheana na Simba. Unakuta yeye mwenyewe hata Diamond anakupa hivyo, anajua kwamba lolote ikitokea fresh nimesha. Unajua mtu kishampa eta kitu anajua muulize vipi ile cheni iko wapi? Ila cha msingi hapo sema huyu jamani kimpaga vitu aga nauza. Kwa hiyo next time na muexclude simpi tena na namuondoa kwenye list ya watu ambao watakiwa wapewe. Kwa hiyo hivyo, lakini mimi najua sana natembea na milioni 10, milioni 5 shingoni siwezi nikaiku.
Na magumu yangu nimejikuta sina hela na shida ya 500,000, naomba nenda kuweka tu, mwambie mwanangu hebu nipe milioni 10 hapa chap mara moja, nenda Sonala wananigeia pesa zangu, mimi napita hivi.
Huyu hapa anasema kwamba wanapata muhao sana. Huyu mwingine anasema kwamba utakuwa umetoa sasa kwamba Mondi kwa nini akupe cheni? Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema waonyeshe baba, waonyeshe. Kwa sababu kwamba sema sasa Baba Levo haijakupendeza. Unajua cheni inahitaji maswaga fulani hivi amazing.
Hajapendeza. Nikana
Nataka cheni impendeze wewe.
labda imekaenda kwa yawe mengi. Yaani ili cheni kupendeze, weka makolokolo mengi. Weke majitujitu mengi, kafupi karefu, ziwe zinazidiana hivi. Lakini ukivaa tu moja hivi.
Unaweza ukavaa moja lakini umetana shati, ikakupendeza.
Lakini sasa baba, unajua kama umevaa t-shirt.
Tana shati, yani tana shati. Tana shati, yani hata kama ni t-shirt tana shati.
Sasa kiaje kitana shati au?
Yani pendeza.
Okay.
Ukipendeza katika mavazi ukatupia kacheni, lazima ikae.
Lakini sasa labda Baba Levo hajawahi kukuta ndo mara ya kwanza kuvaa cheni.
Labda Baba Levo hajui kujipangilia.
Kwanza Baba Levo mimi ndo namuona mara ya kwanza. Au ushawahi kumuona labda wewe?
Baba Levo avaa cheni?
Ushawahi kumuona?
Anavaga cheni.
Mimi ndo mara ya kwanza kuiona amevaa hiyo. Sasa ndo maana kidogo watu hawajamzoea machoni kwa amevaa macheni manini nini. Kwa hiyo sio na Alikiba mimi kuvaa macheni cheni kumuona.
Namna anavaga cheni kabisa.
Yaani unajua kuna watu wengine kwanza Alikiba ameanza pia macheni inakuwaje? Sasa kwamba macheni sasa hivi mwanangu mkoje mnyama nini maeleni macheni mapete manini kama mkononi kama Mondi hivyo na Harmonize. Kwanza mshangaa Alikiba naye amefikia huku kumeza uhuni. Lakini sio kwamba ni usanii ule unaongeza manjonjonjonjo, lakini
Hivi Alikiba ndo anafanya muziki bila chembe chembe za uhuni eti?
matatu manini yani namna ile mtu wa dini yani na muziki unaenda tu kama kawaida. Matatu ya kujichola manini mapua wengine pia hayuko hizo mambo shaga. Hayupo kabisa huko kina Mondi kina nani yani mwili wa kina Harmonize mguu wapi amechora tattoo nyingi sana macheni yani kiasi kwamba akipita hivi anaunguruma yani. Ndio usanii wenyewe.
Akipita sehemu.
Ukimshtua wewe wangu anaunguruma. Wale wakina Mondi na kina Harmonize yani hatari sana.
Watu wanaunguruma.
Kuna mtu akasema Diamond akianguka chini atalia kama vile vyombo vimeanguka chini. Kwa sababu ya cheni nyingi sana. Akianguka chini kama vile masufuria yameanguka. Nani kaangusha vyombo? Ah, ni mimi nimeanguka. Kumbe cheni ulizovaa ni nyingi sana, eleni, vitu vingi sana ise. Ni hatari mno.
Sasa tunasema Diamond akivua gari macheni, yani kwanza anavua yani kama nusu saa.
Alafu anakuwa mwepesi.
Hapo anakuwa anahema na kuhema.
Amekuwa mwepesi, mkono umekuwa mwepesi yani. Kumbe mzigo ulikuwa umebeba shingoni, kwenye vidole ni mkubwa sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.